Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction. KenTech Construction is a construction YouTube channel whereby huwa tunaongea mambo ya ujenzi kila siku. Leo nataka niwashukuru kwa wale wote mnaendelea ku like, subscribe na kushare. Kufanya hivyo mnanipea support na mimi pia nyuma penye natoka mambo inakuwa iko vizuri. So ile project ya Kitale iliisha na mliona, mliifuatilia, tulikuwa pamoja na washukuru. Leo siko na project, leo niko hapa kwa shule moja inaitwa St. Augustine Iregi Teachers Training College ambapo nimekuja sherehe ya graduation. Hapa niko na graduation, kuna mtu hapa nataka leo awasalimie. Ujue pia Ken huwa ako complete, ni mtu ni family man, na leo niko hapa na my wife, by the way ni mke wangu. Hebu salimia wana KenTech.
Hamjambo wote, kwa majina anaitwa Agnes Namai, mimi ndio mke wake. Ninawashukuru sana kwa kusapoti mume wangu na mzidi kumfuatilia sana. Kwa hayo tu, mbarikiwe.
So huyu ndio graduate wa leo hapa. Kumekuwa na sherehe ambapo amekuja kufanya graduation. Alikuwa na graduation kwa hii course ya teaching ambapo alishaisomea amemaliza. Leo ni graduation, sasa tunaenda kutafuta kazi. Wale ambao mnataka kufundishwa online, she's a teacher by profession na anaweza wasupport hapo. By the way, tushapata sasa mwalimu, tuko na mjenzi, sasa tuko na mwalimu. So wherever you are, stay tuned to KenTech. Hapa kuna mengi mazuri nataka niwaonyeshe. Hapa ni kwa boda ya Vihiga na Kakamega ambapo penye hii shule iko, na ni shule ni Friend School ambapo ina host iko na combination ya church, primary school, secondary school na college. Hapo ndio alikuwa anafanya masomo yake na sasa amemaliza. So kwa wale hamjui Mrs. KenTech yuko hapa. Kama ulikuwa unajua KenTech ni mtu family man, know that he's a family man and he knows what he's doing. So wakati tunang'ang'ana sisi na ujenzi, yeye naye anang'ang'ana kunurture young souls, anafundisha watoto wenu ili waje wakuwe watu wazima wenye kujitegemea na kujipanga wenyewe. So sherehe inaendelea, nataka nimwachilie aende kwa mambo yake. Miss KenTech, umewaambia nini? Umewambia bye ama umewambia aje?
Okay, goodbye.
Haya, sawa. Shisia, najua mjawahi muona ni Miss KenTech. Mimi unajua huwa mnani overload na mambo ya ujenzi. Sasa nimekuja late kidogo kidogo nipate ceremony ikiisha, lakini nimejikaza nikakuwa part of the team. It is a milestone kwa wale ambao mko na watoto, make sure you nurture them. Hii ufundi ni kazi, kila kitu ni kazi, kila mtu awe na kazi yake ya kutafuta kwa ajili ya maisha yake. Mimi Ken nikiwa hapa, hii ninayofanya ni kazi. Yule ambaye ni daktari, that's your job. Yule dereva, that's your job. Mtu yoyote anafanya kitu yote, kila mtu anafanya kazi yake. So mi kama Ken nimefurahi na haya mambo ambayo yameendelea hapa. Namwambia mke wangu congratulations, na anybody out there you are aspiring to do anything, time is now. Vile huwa nawaambia, whoever is aspiring to build, time is now. Kila kitu masaa yake ndiyo haya. Kwa wale wanaume wenzangu na wazazi wengine hapo nje, you should try kusapotiana. She's my wife but she's not my daughter. She's my wife. I got her. Wazazi wake walikuwa wamemfikisha penye walikuwa wamemfikisha na education. Now because I want a better family, nikaamua nyinyi wana KenTech, wakati mnanipea kibarua, hii pesa siniitumie kuinvest na pia na invest mind yake. Ukiwa na mtu yule mnaelewana, a professional also, inakuwa ni rahisi kugovern na kurun mambo yako na kazi inakuendea vizuri. Turudi kwa nyumba. Sherehe tunaimaliza, tunaenda sasa kukula kitu kingine inaitwa kwa Kiluhya ingoho. Tukishaimaliza sasa tunarudi kwa mambo yetu ya ujenzi. Mimi Ken nitarush hata nifike kwa penye mjengo iko, niendelee na ujenzi ili all of you mubakie mambo yenu yakiwa yako sawa. So Mrs. Ken yuko kule. So thank you for your support. Thank you kukaa na Ken. Ama kuna mwenye anataka kununulia Ken soda? Madam akunywe soda, si ndio? Okay, ukijisikia kubuyia madam soda, Ama yogurt, chance uko nayo. Mimi napita kwa vibanda hapa. Sherehe sasa imeisha, watu wanataka kurudi kuenda kufanya ceremony na watu warudi nyumbani. That's all. Celebration is still ongoing. Tunamvalisha maua tukisonga mbele.
Kama hutaki picha unasema haraka haraka. Haya, tuangalie mbele.
Hiyo ni wimbo wa Kiluhya.
Kama hutaki picha unanikataza, nisipige kama hutaki, sawa? Haya, valisha, angalia mbele. Next. Next. Ni next ama kana? Haya, valisha. Furahi, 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 furahi. Tuangalie mbele. Next. Haya, next. Yes.